Cha kwanza umeanza na Karma, ni filamu yako, ni tamthilia yako ya kwanza kabisa, na unaizungumziaje ya kwanza kabisa?
Ndio. Ya kwanza kabisa.
Na wengi wanasema umekuwa kimya kwa muda mrefu, hii unasemaje kwao?
Ndio. Ndio. Wengi wamekuwa wakiniona Wema Sepetu kwenye movies, kwenye filamu na sio tamthilia, na sio kwamba sijawahi labda kuitwa ama kutaka kushirikishwa kwenye tamthilia tofauti tofauti ambazo zinaendelea na tunaziona, no. Ila tu nimekuwa na hulka fulani ya kusema kwamba napendelea sana vitu vya kwangu mwenyewe. Yaani napenda sana kufanya kitu kikiwa cha kwangu rather than kufanya kitu cha mtu. So kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiongelea Karma. Nadhani hamjawahi, hii sio mara ya kwanza kunisikia nikiitaja Karma kwenye masikio yenu. Nimekuwa nikitaja Karma hata kipindi kile cha tokea mwaka juzi, kipindi ambacho nilishinda Best Actress kwenye sinema zetu, nikawa naiongelea Karma kwamba ninakuja na tamthilia yangu hii inaitwa Karma, itakuwa sikutangaza inaanza kuruka wapi, sikutangaza where it's going to be aired na nini. Watu wakahisi kwamba labda naweza nikaiweka kwenye application, watu wakahisi labda naweza nikaipeleka maybe sehemu nyingine. Nobody knew wapi naweza kuileta. Lakini why DSTV? DSTV nimeona ni platform kubwa ambayo inaweza ika reach out watu wengi, na tukimwongelea Wema Sepetu kwa sasa hivi, kiukweli mimi nikisema kwamba eti nazidi ku fight kwa ajili ya soko la hapa Tanzania, nitakuwa najidanganya hata mimi mwenyewe, kwa sababu nafightia nini soko la Tanzania, na wakati tayari soko la Tanzania kama soko la Tanzania, I'm already done with that. Kwa hiyo what I want ni kwenda forward, ku move further, kufika mbali. So kwa nini DSTV? Kwa sababu DSTV inafika mbali, inawafika walengwa wengi, na hata mimi pia ningependa talanta yangu ionekane huko mbele, kwa sababu na imani nyumbani tayari wanajua kitu gani ninachoweza kukifanya. Kwa I want na watu wengine ambao sio wa nyumbani waweze kuona nini naweza kuwa offer. So DSTV nimechagua, nimekuwa ni mwanafamilia na nimeingia rasmi, nimeingia ile yenyewe kindakindaki. Nilikuwa naongea hapa na bosi wangu nikamwambia tumeanza mdogo mdogo kwamba Jumamosi na Jumapili, lakini lengo langu na target ni kuoneshwa kila siku ya wiki. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri makubwa. Yes, hivyo sina mengine.
Okay.
Karma itaishia kwenye DSTV au itaenda mpaka kwenye platform yako nyingine Wema App?
Karma kama Karma nimesema ni ya DSTV kama DSTV. Products ambazo ziko kwenye Wema application zitabaki kuwa Wema application. Tunajua kabisa kwamba tuna kipindi chetu, tuna Dear Diary itakuja, kutakuwa kuna vitu, kuna updates na nini na kadhalika, hivyo vitabaki kwamba application. Lakini once it comes to hizi masuala za tamthilia, sana sana ndo hii imekuwa ni tamthilia yangu ya kwanza, basi DSTV wameshaingia mkataba na mimi, sina budi kuwafanyia kile ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo nasema rasmi kwamba Karma kama Karma itakuwa inaruka only DSTV. Yeah.
Okay, Wema, kwenye Karma tumesikia kuna issue za siasa na 2015 umejihusisha sana kwenye siasa, ingawa kwenye uchaguzi huu kidogo ulikuwa kimya sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye Karma ni siasa namna gani umecheza wewe na umeweza?
Mimi sijacheza siasa. Wenye kucheza siasa ni watu wengine. Mimi kwenye Karma nimecheza kama daktari. Mtamuona Wema kama Dr. Desire. Lakini nitaingia yes, lakini hata nina scenes ambazo nasema kwamba mimi mambo ya siasa siyawezi. Kwa hiyo siasa tutaona upande mwingine, na ndio maana tuna wamama watu wazima ambao ndio watakuwa wana upinzani ndani yao. Huyu ana fight kivyake, kuna ile fighting na nini, zile controversies ambazo zinatokea katika siasa ambazo tunaona kuna upinzani, kuna ile utawala, kuna sijui uchaguzi, kuna sijui fitna za campaign, kuna huyu kafanya nini, kuna kutekana, kuna vitu vingi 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 sana ambavyo viko kwenye Karma ambavyo nahisi hatujawahi kuviona kwenye tamthilia nyingine yoyote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye Karma kuna baadhi ya scene watu wametia nia kama kina Steve Nyerere na watu wengine.
Kuna scenes ambazo yes tutaona uchaguzi ukitokea, tutaona zile striking ambazo zina maandamano watu wanafanya.
Kuna scenes ambazo tuna accumulate karibia watu 500 kwa wakati mmoja. Kuna scenes ambazo like tunaonesha kabisa watu wamevaa t-shirt zao za politics, watu wamevaa sare, wamefanya nini. Kwa hiyo ni naweza kusema kwamba ni kazi yenye ukubwa mkubwa sana, na ni tumeinvest muda, tumeinvest pesa, tumeinvest akili, yani it's like tumeacha kazi, tumefanya kazi. Na ndio maana hata ulivyoniambia kwamba mwaka 2015 uliniona nilitia nia, lakini kwa nini mwaka huu nimeshindwa? Kwa sababu karma imeniteka na imeniteka haswa, nahisi imeniteka in such a way kwamba hata kwenye social network watu, nahisi watu wote wanajua kwamba Wema sasa hivi anashoot, kwa sababu nimekuwa hata kwenye mahudhurio yangu ya vitu vyangu vingi personal, mambo ya marafiki zangu, sijui maybe sometimes hata misiba, sometimes hivyo nakuwa nashindwa kwenda kwa sababu nakuwa niko very tight nikiwa niko location. Kwa hiyo mabosi tayari wakishasema tunataka vipindi vyetu, lazima wape vipindi on time. Sasa wakikwambia nataka wiki hii unikamilishie vipindi vyangu 20, inabidi uache kazi ufanye kazi. Umake sure kwamba unakamilisha vipindi 20 vya bosi ndo mambo yako yaendelee. Mimi naweza kusema hata mama yangu mwenyewe ninakaribia miezi 2 sijamtia machoni. Tunaongea tu kwenye simu kwa sababu ndo hivyo niko busy na nini, lakini what to do, it is what it is. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakipenda na enjoy kufanya kazi yangu. Watu wote mnajua kabisa jinsi gani nahusudu kuigiza. Kuigiza kuko kwenye damu yangu jamani. Mimi nikiona kamera nasikia kama vile Mungu wangu, yaani nasikia akili yani nasikia raha kwanza nikiwa niko mbele ya kamera. Kwa hiyo kama nasikia raha nikiwa niko mbele ya kamera, nafanya kitu ambacho nakipenda. So I'm so sure if I deliver vizuri, na watu wengine pia watapokea vizuri.
Okay, but
Wema na Hemedi ni moja kati ya watu ambao wana mfululizo wa ufanyaji wa kazi, si ndio?
Ndio, ndio.
Eh? Kuna siri gani kati ya wewe kufanya na Hemedi kwenye kazi zako nyingi sana?
Hemedi ni msanii ambaye yuko talented sana. Sana sana sana. Ana talent ya kiwango tofauti. Naweza kusema kiwango chake ni cha juu sana. Na kunapokuwaga kuna ile chemistry baina ya wasanii, mkishajijua kwamba mna chemistry, yani hata director wetu mwenyewe ameshajua kwamba Wema na Hemedi wakikutana kuna chemistry ambayo mimi kama director naipenda. Ndio maana hata wenzetu ukiona zile Bollywood, sijui Hollywood, unakutana labda Shah Rukh Khan amecheza nini movie nyingi sana labda na Kajol, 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 mpaka watu wanakuwa wamewazoea kwamba Shah Rukh Khan, ukimwona Shah Rukh Khan umemwona Kajol, kwa sababu kuna chemistry. So Wema na Hemedi ni ile chemistry tu ambayo kwanza tukikutana on set hatupotezagi muda. Take one tumemaliza. Yani as in hatuchoshani. Unajua tofauti na kukutana na mtu ambaye anakufanya mpaka na wewe pia unakuwa huwezi kudeliver, huwezi kuact vizuri. Yani mtaonekana wote ni mabogus. Lakini Hemedi anakufanya u bring out what's, yani u bring out the best in you. So Hemedi na Wema wana hiyo chemistry na iko pale, no strings attached. Msije mkadhani kwamba labda kuna chochote kinaendelea. No, hakuna, nothing. It's just the fact that tumekutana, tunaweza yani tuna synchronize vizuri na tuna meet halfway. Yani kila mtu ana deliver vile anavyo nini. Ukimwona mwenzako ameshuka, ni tuna bring out the best in each other. So yeah.
okay. Kwenye issue ya kutangaza nia pale 2015 ulitangaza nia, lakini 2020 tunaona mambo yalikuwa mengi sana na
Ndio. Ndio. Mambo yalikuwa mengi, alafu pia Nimejitafuta, nimejipata. Sijui unanielewa nikikwambia hivi. Yani nimejitafuta, nimejipata. Nahisi kama vile nimejipata. Yani nimejipata kwenye swala huku niliko huku. Huku naona kama vile nimejipata sana. Yani ukiniambia sasa hivi kuhusu masuala ya siasa, I'm like, hebu niache wewe bwana, siasa tuachie watu wengine.
Au wajumbe
Wajumbe hapana, mimi sijawahi kutishika na wajumbe. Wajumbe wanatuma mambo twao kwa sababu wana ile kukupa ile ari, kukupa moto, kukupa nini, wanakwambia. Kama mimi mwenyewe 2015 si nimepitia hayo hayo tu.
Wajumbe.
Tumeenda, unaenda, unaomba kura, unakwambia tunakupa, wewe ndo mwanetu, wewe ndo, unajiaminisha kabisa, lakini mwisho wa siku alinitoa na kura zangu 91, sio mbaya kidogo, sio kama wenzangu wakina 0, wakina 2, wakina 6. Kidogo mimi nikiendaenda naweza
Ulienda
kujitamba kidogo. But speaking of siasa, siasa sio kwamba eti ni kitu ambacho sikipendi na kichukia, no. I love siasa. My late dad alikuwa ni politician mmoja mkubwa sana, na yeye pia hata alivyokuwa yuko hai alikuwa anatamani moja kati ya Mabinti zake, watoto wake waje kuwa na wao wafate footsteps zake za kuwa mwanasiasa. Nilijaribu, nilithubutu, ikawa ndivyo sivyo, yote mipango ya Mungu. Basi hivyo
Okay, let back to you kwenye issue ya muonekano.
ndio.
By the way, nakusikia kwanza kwenye issue ya Zuchu ulipendeza sana, uli break internet muonekano wako.
Asante, asante. Umeona nimetaka kuendelea kutrend. Mtaniona sana nikivaa off white hivi karibuni, nitavaa off white sana maana sijui maybe naweza nikawa naolewa soon. Sina uhakika lakini. Naanza sijasema naolewa.
Ya, hiyo.
Sijasema, sema tu nimependa tu kufanya trend ya off white kwa muda kidogo.
Ah,
Yeah, kwa sababu sijawahi kuivaa.
okay.
So ni
Wema, lakini visasi ni moja kati ya aspect ambazo ziko kwenye Karma. Tutegemea labda kumwona Wema ameplay kuhusu visasi ambavyo vina reflect na maisha yake ya kawaida ama it's just
yani sasa kwa sababu pale kwenye bango tu la Karma unamuona yule ni Dr. Desire, yule mimi namuita Dr. Desire. Huyu sio Dr. Desire, huyu ni Wema. Dr. Desire ana revolve around visasi. Yaani kwa kila kitu chake ambacho atafanya ni kisasi kisasi. Mwanzoni hatutaweza kuona sana, lakini tutakavyoendelea kuiona nisiwapotezee, nikawaondolea uhondo, niwaache muione wenyewe. Nimewaambia sana watu, nimewasihi sana watu vizuri kwenye kuanza safari ya series ya tamthilia, uanze kuanzia mwanzo. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekosa ving'amuzi vya DSTV wanunue ili tarehe 1 tuanze safari yetu mwanzo. Tusije kufika katikati afu tukaanza kutokuwa na sintofahamu, hatujui story ilivyo. Lakini kama ni story fulani ambayo inajieleza, hata kama ni mpuuzi kiasi gani utaielewa tu. Ni story ambayo inajieleza. Tumepata remarks nzuri sana kutoka kwa mabosi wetu. Tofauti na tamthilia nyingine zinavyokuwa ni kwamba unakuta